Mume wangu,
Ona leo tena tumelala njaa. Kila siku nikienda kazi naambiwa kazi ni ya siku moja. Kazi nafanya leo, kesho naambiwa usije. Haya yataisha lini mke wangu?
usijali mume wangu, Mungu yupo na atajalia. Uambiwa baada ya dhiki faraja. Kwa hivyo usikate tamaa kwenye maisha. Sawa mume wangu?
Mimi nimechoka mke wangu. Nina matumaini ya kukupa maisha mazuri, lakini kila siku tuko pale pale tulipoanzia. Haya yataisha lini mke wangu? Ni kama sinema ya kujirudia.
Ndio maana niko hapa mume wangu, kukupa moyo. Wewe ni mume wangu mwenye heshima. Ipo siku utafanikiwa, usivunjike moyo. Mume wangu, mbona bado ni asubuhi sana?
Mke wangu, wataka nilale mpaka saa 2 ilhali jana tumelala njaa. Si afadhali niamke nikatafute tafute angalau tutapata cha kutia kinywani.
Mume wangu, kama riziki ni yako ni ya kwako tu.
Najua mke wangu, lakini siwezi lala hapa. Sema Mungu atanisaidia. Hata Mungu msaidia anajisaidia.
Ni sawa mume wangu, mimi nakuombea dua kila siku.
Najua mke wangu, najua hata dua zako zinatembea na mimi. Na hata jana wewe ndio ulisisitiza nisikate tamaa. Kwa hivyo siwezi kata tamaa. Nitapambana kwa ajili yako kuhakikisha unaishi maisha mazuri na yenye furaha.
Sawa mume wangu kipenzi, acha na mimi niamke niende kwenye kibarua changu ili tuweze kusaidiana.
Sawa mke wangu, acha mimi niwahi basi. Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Tuma, wajua ni mwanamke mzuri sana mwenye bidii sana.
Asante, si unaelewa maisha yetu haya, bila kuwajibika utaishi vipi?
Wajua kwa mwanamke mzuri kama wewe haufai kufanya kazi ndogo kama hii yenye pesa ya chini sana.
Mbona sikuelewi? Mimi ninavyojua lazima nijitume ili tupate kusaidiana kimaisha mimi na mume wangu. Iwe ndogo iwe kubwa, bora ni riziki.
Mimi najua unahangaika kwa sababu mwanamume wako hana kazi, lakini nina uwezo wa kukupa kazi na nikamwajiri mpaka mume wako.
Mbona kazi nashukuru, mimi ushanipatia hata ndio hii naifanya hapo kwa mume wangu sasa. Sijui utaweza kumsaidia vipi.
Mimi nina biashara nyingi sana, nina uwezo wa kumpa mwanamume wako kazi ama nikampeleka kwa marafiki zangu wenye wanaweza kumwajiri kazi.
Ukimwajiri mume wangu nitakushukuru sana, hata sijui nitakulipa nini, maana kazi siku hizi zimekuwa ngumu, amezunguka na kazi siku hizi za kujuana.
Malipo ya nini? Maana hata nikikuangalia hivi wewe ni malipo tosha.
Mbona sikuelewi?
Unielewi kivipi? Wewe si unataka msaada na mimi pia kivyangu mimi nisaidie.
Upande huo mbona utakuwa mzito sana kwangu, lakini
Lakini nini? Usiwe na wasiwasi. Tunazama ndani dakika kidogo, tukitoka mume wako ako na kazi.
Mtihani huo.
Hakuna mtihani hapo mama. Wewe si unataka mwanamume wako apate kazi? Ingia ndani, nifuate.
Sema lisilobudi kutendwa, lakini tafadhali nakuomba hili swala liwe baina ya mimi na wewe, maana nafanya yote haya tu ili mume wangu apate kusaidika.
Sawa sawa mama, usiwe na wasiwasi kwa hilo jambo. Basi tangulia.
Da, hivi kwani mimi nina kasoro gani? Au nimemtendea nini Mungu wangu? Kila siku mimi ama hayasikii maombi yangu? Da, mimi nitakuja kumsaidia mke wangu kweli? Mungu nipende basi, ila nao naogopa sija akanipenda zaidi. Nahangaika kila siku, napiga suna kila siku, lakini wapi? Ama mimi ndo nililetwa kuwa funzo kwa wengine, ama mimi si binadamu? Da, naelekea kukata tamaa mimi. Lakini wakati mwingine mateso ni zawadi inayokuja kwa sura ya maumivu. Lakini nimeshaichoka hii zawadi. Mke wangu nitampa nini mimi? Nitamwambia nini mimi? Kila siku sina. Utasikia oh, shida hazidumu. Oh, ipo siku utapata. Basi ni siku gani hiyo isiyofika? Kuna muda natamani niwe nipo ndotoni, niamke niikemee ndoto ya mashaka, ila ndo najikuta nipo kwenye uhalisia. Ewe Mungu wangu, kisikie kilio changu, nifungulie njia zangu, nijitunzie mke wangu, maana nampenda.